Zuchu amemuomba msamaha Aaliyah kupitia posti ambayo aliweza kushare kupitia Instagram story yake hapo jana, ambapo watu waliweza kuchukulia tofauti tofauti, watu wakawa na maoni tofauti tofauti ambayo yameenda kumdhuru huyo mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah. Bwana Zuchu hapo jana aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unamhusu mwanadada ambaye hakuweza kumweka bayana kwa wakati ule, japokuwa baadaye tuliweza kufahamu kama huyo mwanamke ni mwanamke gani. Lakini Zuchu aliweza kuandika ujumbe na kusema kwamba nashangaa kuona mtu anampigia mume wa mtu usiku wa manane, ikiwa anafahamu fika kabisa ni mume wa mtu na ana mke wake. Hakuishia hapo tu, Zuchu akaandika ujumbe mwingine na kusema kwamba kama unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A, bwana, calls zako nimeweza kuziona, naomba uache kumpigia mume wangu. If you know your name starts with A, I see your calls, stop calling my husband. Aliweza kuandika hizo jumbe kupitia lugha ya Kiingereza akiwa anasema mwanamke ambaye unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A, simu zako bwana ambazo unampigia mume wangu usiku wa manane nimeweza kuziona, naomba uache kumpigia mume wangu mara moja. Sasa watu wakawa wanasema kwamba, wakawa na hoji kwamba pengine huyu mwanamke ni nani ambaye Zuchu aliweza kumwandikia hayo maneno, aliweza kumpatia hilo onyo kwamba aache kumpigia mume wake usiku wa manane Diamond Platnumz. Sasa watu wakawa wana direct na kusema kwamba pengine huyo mwanadada ambaye Diamond Platnumz anapigiwa simu usiku pengine ni ex wake ambaye ni Aaliyah. Tunafahamu Aaliyah ni mwanamke ambaye ashakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, na Aaliyah kuna wakati alikuwa anasema kama ana mimba, ana mtoto na Diamond Platnumz, japokuwa haina uhakika sana, lakini ndivyo ambavyo alikuwa akisema kwamba ana mtoto na Diamond Platnumz. Sasa watu wakawa na direct moja kwa moja pengine huo ujumbe ambao aliweza kuandika Zuchu kupitia Instagram story yake bwana, ambao ni kama onyo hivi, alikuwa anamuonya huyo mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama huyo mtu ambaye Zuchu aliweza kuandika huo ujumbe kwa ajili yake, hilo onyo kwa ajili yake, sio huyo Aaliyah, ni mwanamke mwingine kabisa, kwa sababu aliweza kumpigia Diamond Platnumz kupitia video calls na kuweza kumuuliza maswali kadhaa na kusema kwamba jana wakati tumelala niliweza kuona mwanamke alikuwa anapiga sana simu usiku wa manane ule, alikuwa ni nani? Kwa jina lake alikuwa anakwenda kwa jina la Amanda, na alikuwa umemsave na makopa kopa. Huyu mwanamke ni nani kwako? Mbona alikuwa anakusumbua usiku wa manane ingali wewe ni mume wangu? Lakini Diamond Platnumz hakuwa na jibu la moja kwa moja kuweza kumjibu bibi Zuhura. Alikuwa ni mtu kama anajiogopa hivi, kwa sababu anafahamu Zuhura bwana ni mke wake halali kabisa na ni mjamzito. Sasa kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya bwana kimeweza kumuumiza Zuchu, ndio maana hakuwa na jibu maalum la kuweza kumjibu wakati ule. Sasa ndo hapo tuliweza kufahamu kwamba mwanamke ambaye bibi Zuhura aliweza kuandika ujumbe kupitia Instagram story yake kama kwamba if you know your name starts with A, kama unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A, I see your calls, stop calling my husband. Nimeona calls zako, nimeona simu zako, naomba uache kumpigia mume wangu usiku wa manane. Tuweze kufahamu kama huyo mwanamke ambaye Zuchu aliweza kuandika huo ujumbe ni Amanda huyu ambaye aliweza kumhoji kupitia video call kwamba huyo mwanamke ni nani, who is Amanda ambaye alikuwa anakupigia simu usiku wa manane hapo jana wakati tulikuwa tumelala. Hata nikikata alikuwa anaendelea kupiga, huyo mwanamke ni nani? Sasa Zuchu kutokana na vile ambavyo Aaliyah aliweza kupitia mazingira ya hivyo, kama ni mtu ambaye anaonekana kama ni chanzo cha kuweza kusababisha ndoa ya Diamond Platnumz na bibi Zuhura kwa katika migogoro, vitu kama hivyo, anapiga simu usiku ingali sio yeye. Bwana Zuhura ameona so vizuri, kwa sababu mwanamke mwenzake ameweza kutengenezewa picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo amekuja kumwomba radhi na kusema kwamba naomba unisamehe, sikuwa na dhamira au lengo hilo la kuweza kukuchafua, lakini ni watu vile ambavyo waliweza kuchukulia tofauti, lakini mimi sikuwa na kulengea wewe. Ni mwanamke huyu ambaye anakwenda kwa jina la Amanda ndiye mwanamke ambaye alikuwa anampigia mume wangu usiku wa manane. Bwana, ndivyo mambo yalivyokuwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameamua kumwomba tu radhi mwanamke mwenzake ili maisha mengine yaendelee kama ambavyo tunafahamu duniani tunaishi mara moja, kwa hiyo kuhifadhi chuki haisaidii chochote. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na muone gani juu hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri.